Pia na hii kwenye group la The Throne akaona no, mbona ili jambo akaona acheki. So ameandika S2kizzy na Jux, hope this finds you well. Nimekuwa disappointed sana, kuwa disrespected. Sauti yangu imetumika bila proper explanation. Sijui ni udogo wangu, ila kama msanii wa kike ninayepambana katika industry hii yenye uhaba wa wasanii wa kike, kulikuwa na umuhimu wa kuwa na credit wa mchango wa sauti yangu. Inaonekana goma jipya la Jux hili Sex and Body
Sex and body.
ambalo kafanya na Stone Boy, kuna ubadi umefanyika kwa Appy kupitia sex, yeah, yani Sex and Body kuna ubadi, yani kupitia wimbo wa Sex and Body ya Jux ambao kai produce S2kizzy, kuna sex mmoja kaufanyiwa ubadi.
Ah, kuna ubadi. Body, kuna usek, kuna sex kafanyiwa. Yeah. Ubadi vibaya.
Huyo sex anaitwa Appy.
Api.
Sasa hapana, Appy ndugu yetu.
Ah, mchape ya Marula hapana.
Appy bwana, wakati huu Appy apate Amarula.
Mchape ya Marula tuongee vizuri.
No, nadhani sio Appy tu, hata Jux, hata S2kizzy, hata Stone Boy,
Mchape. Wapate kwanza. Maana inabidi tukae kwenye meza hii tujadiliane.
ili tuelewane. Naomba tusambaze Amarula hapo, kila mmoja apate Amarula yake. Uzuri ni kwamba unajenga afya, una enjoy at the same time.
Kwani hilo goma Diomi una?
Analo Amarula. Sasa usilipige hapa kwenye background, usije ukatupiga na copyright ukatupiga ubadi.
Hapana. Ah, no. Nimesema kwa sababu ukimaliza kutupa Amarula tusikie kidogo kama tunaweza tukahisi ako kaubadi amefanywaje?
Appy.
Hello.
Appy, mimi naitwa Tony 16, ndugu yako kabisa, na hapa upo live Crown FM. Appy. Halo?
Amekimbia.
Halo, Appy akimbie vipi bwana? Appy?
Nakusikia kaka.
Basi Appy, naomba unipe dakika moja tu, usikate simu. Nataka kwa faida yako wewe na wasikilizaji na watu wengine niwape taarifa ya kwamba kuna kinywaji kinaitwa Amarula. Amarula bwana, licha ya kwamba una enjoy na kuburudika, lakini pia unajenga afya kwa sababu Amarula inatengenezwa na matunda yanaitwa marula. Uzuri ni kwamba ni tamu, sio chungu, ina package nzuri, very presentable. Kwa hiyo kwa yeyote ule ambaye ana umri wa miaka 18 na kuendelea, unaweza ukanywa na ukaenjoy Amarula, lakini hakikisha unakunywa kistaarabu. Amarula sisi tuko nayo hapa na tuna enjoy nayo, na kwa udhamini wa Amarula hii ndio uliotufanya tukutane na posti ya Appy Instagram, tukasema hapana, Amarula hii hapa inapendeza ukinywa na rafiki zako, sharing is caring. Tukasema no, tumpigie simu Appy atujuze kidogo, atupitishe kwenye hii posti, kwa sababu posti ndio kwanza imepostiwa sasa hivi, hakuna muda mrefu. Appy bwana, kuna post umeiposti Instagram yako kidogo imetupa utata. Watu hatujaelewa imekuwaje. Umesema S2kizzy na Jux wametumia sauti zako bila approval yako, bila explanation yoyote ile, na wewe kama msanii unayepambana ulitamani at least upewe credit ili vitu viendelee kutokea upande wako. Kwanza pole, lakini pia tuambie ni saundi zipi alizitumia S2kizzy na Jux na ni kwenye wimbo upi?
Nafikiri kama hujapata nafasi ya kusikiliza vizuri, inabidi urudi kwanza ukasikilize, alafu utanipigia. Nafikiri nitakuwa na majibu ya kukupa ndugu yangu.
Mimi najua, lakini Watanzania hawajui, ndio maana nataka kusikia kutoka kwako ili wote waweze kujua chapter ambayo upo. Najua kuna Sex and Body, lakini sio kila anayesikiliza anaelewa hilo.
Of course nafikiri kwa sasa hivi management yangu hainiruhusu kuliongelea hilo kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sidhani kama itakuwa vizuri tena mimi sasa hivi kuongea, yani hicho ambacho nimeposti ndio hicho hicho, naomba mashabiki wakichukua hicho kama kilivyo.
Lakini wakati unaingiza vocal mlikubaliana?
Yani naomba unipe time ya process. Nafikiri hivi vitu sasa hivi tena haviko tena kwenye mikono yangu mimi. Unaona? Yeah.
Da, pole sana Appy, na I hope management itakuja na majibu mazuri.
Yaani mimi nimekuja kuonyesha jinsi ambavyo nimejisikia, lakini sina nanilia kuliongelea sana hili swala sasa hivi. Yeah.
Ikitokea wameposti sasa hivi wamebadilisha mara ye tayari Jux featuring Stone Boy and Appy unyama, au bado inabidi mrudi mezani?
Sasa sijui nikuelezeje hapo ndugu yangu, kwa sababu kuna vitu sasa hivi ambavyo vinaendelea ambavyo sijui nikuelezeje, sina majibu, lakini Mimi ni mtu poa, mimi sipendi matatizo yani.
Kweli mimi nakujua wapi wewe mwanangu kabisa, way back naelewa kabisa umekuwa very very decent na ni mtu ambaye umenyooka kwa watu wakihitaji kufanya vitu na wewe, ndio maana nashangaa imekuwaje hapa katikati.
Afu wewe ndio ulikuwa yani wewe mnafiki wewe. Wewe unasema hapa mtu unyonge hautakiwi.
Umeona? Unyonge hautakiwi.
Ukiona
Api?
Api sio mnyonge. Ngoja nimalizie hii. Api sio mnyonge.
Api?
Umeona Api? Travel eti anasema unaleta unyonge. Sio mnyonge, anaenda tu professional. Si ndio?
Ah no. Watu wametumia sauti vipi na mtu afaidiki?
Msikia sana kwambia sasa, ehe? Api.
Yes kaka.
Travel anasema eti mbona unaleta unyonge wakati kwenye mziki unyonge hautakiwi, ni haki yako.
Haki yake, yani haki yake.
Watu wengine watakuletea unyonge.
Ningechagua unyonge ningekaa kimya. So far from that nafikiri sasa labda nitakuwa natafuta matatizo sasa, labda natafuta ugomvi, lakini hiyo sio intention yangu. Nafikiri hata ukiangalia post imekaa kiheshima sana, japo najua nimeumia kinyama.
Hebu ngoja nisome hapa Watanzania post inasema S2kizzy Juma Jux, hope this finds you well.
Hiyo post inasemaje?
Nimekuwa disappointed sana kuwa disrespected, sauti yangu imetumika bila proper explanation. Sijui ni udogo wangu, ila kama msanii wa kike ninayepambana katika industry hii yenye uhaba wa wasanii wa kike, kulikuwa na umuhimu wa kuwa na credit wa mchango wa sauti yangu. Umeona kabisa, hiyo inaonyesha kabisa bana kweli ingeweza kumvusha Happy kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ah, kwa hiyo hapa anatakaje sasa?
Happy anataka mambo yakae mezani, watu waelewane hapo. Hata kama hawajampa credit mirabaa basi, maana Goma inaenda kimataifa, Jux uko England, wapi uko Ulaya.
Sasa Uingereza anapiga
Hebu Happy, hebu mtoe wasiwasi Traveler. Wewe unafikiria kitu gani? Unatamani nini kitokee?
Mi kama nilivyosema, mi ni mtu wa amani, sema tu shida yangu mi pia ni mtu wa misingi, umeelewa?
Yeah, nakubali.
Natakaga vitu tu vya kama ni haki ni haki, sio?
misingi.
Yeah.
Umeona? Na pia sipendagi kugombana na watu, yani ukiona mpaka nafika hatua na post hicho kitu kimenikwaza sana.
Hebu mchape hapi Marula moja.
Yani.
Da, pole Happy.
Bado hajakaa sawa.
Afu Happy mbona kama unalia jamani?
Mchape Marula moja, atakaa sawa, mimi nakwambia. Hapi kwenye Marula yako nikuwekee nini?
Happy.
Ice au maji kidogo.
Happy msikize Traveler hapa.
Nilikuwa nasemaje? Nasema mimi bana hapi bana sijamzoea namna hii. Yaani mtu anakuwaje unatumia sauti yake hivyo yani. Afu najiuliza yani management imekaaje? Pale si unaweka kabisa vitu oa au tumtimbie S2kizzy. Studio kwake hatupajui hapi. Hapi kapotea kwenye line.
Happy anapenda amani. Bana, lakini kiukweli Amarula licha ya kwamba ni matunda, hii bwana inakupa confidence hata kuongea. Umeona Happy alichokiandika pale? Angekuwa msanii mwingine mwingine asingeandika hata hivyo Traveler Bang. Angekuwa analia chumbani, akisikia goma tu anapatwa na pressure kidogo, anaenda kujipoza pembeni. Lakini uzuri ni
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.